Asante.
Okay. Karibu Darazia na Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina. Asante sana dada Joyce, na wote ambao mpo leo, Bwana Yesu awabariki sana. Ninashukuru kwa fursa hii. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaendelea na part 2, sehemu ya pili ya Mathayo, Mathayo 2 ambayo tulisoma wiki iliyopita. Kwa hivyo tutakuwa tunasoma kwenye Mathayo 2:13 mpaka 23. Kwa hivyo nimegawanya kwenye sehemu mbili, na katika hizi sehemu mbili tutasoma awamu ya kwanza ambayo itakuwa ni ile Yosefu anaambiwa na malaika aondoke kwamba Yesu atauawa. Kwa hivyo wanahama wanakwenda Misri. Alafu sehemu ya pili ambayo kutakuwa ni pale baada ya Herode amegundua kwamba amedanganywa. Kwa hivyo baada ya kugundua kwamba amedanganywa, anaamua kwenda kulipiza kisasi ili kwenda kuua watoto wote ili ahakikishe kwamba kamuua huyo mfalme wa Wayahudi ili yeye aweze kutawala milele, japokuwa asingeweza kutawala milele. Kwa hivyo naomba nimkaribishe, nimuombe dada Pam. Pam, naomba unisomee Mathayo 2:13 mpaka 18. Alafu dada Joyce, naomba ujiandae baadaye utanisomea Mathayo 2:19 mpaka 23. Kwa hivyo karibu. Karibu dada.
Amina, amina. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mathayo 13 mpaka 18. Na nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana walimtokea Yosefu katika ndoto. Akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosef aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku ule, akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hili lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie, nilimwita mwanangu kutoka Misri. 16. Herode alipogundua kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemhadaa, alikasirika sana. Akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehem na kando kando yake wenye umri wa miaka 2 na chini yake wauawe. Alifanya hivyo kufuatana na muda aliyopata kujua kutoka kwa wale wataalamu wa nyota. Ndivyo yalivyotimia maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii Yeremia. Sauti imesikika huko Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli anawalilia watoto wake, wala hataki kutulizwa, maana wote wamefariki. Amen.
Amen. Mbarikiwe sana. Thank you sana dada Pam. Naomba ni share screen yangu.
Amen.
Ningependa tu kutoa nataka tu nitoe overview kidogo kuhusu recap ya last time vile tulivyosoma. Kwa hivyo kama tunakumbuka, nasubiri screen yangu ishe. Okay, perfect. Kwa hivyo ndio kama hivyo nimesema. Kwa hivyo kujikumbusha tu, tukumbuke kwamba hii chapter 2 ilivyokuwa inaanza, tulikuwa tunajaribu kuangalia kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu Mathayo yeye anaongelea tu baada ya Yesu kuzaliwa, na kama Rebecca alivyokuwa anasema, anaongea kama mwanamume, mwanamume hana details, na yeye anaongea kama Myahudi. Kwa hivyo hakutaka more details, na alikuwa anaelezea nini kilichotokea baada ya Yesu kuzaliwa, na tulivyoona last time kwamba hichi kitabu kinapoanza, hii chapter inapoanza ni pale ambapo mamajusi wamekuja kutoka mashariki, kina Mangi hao wamefika, wameona nyota, kwa hivyo wamekuja Yerusalemu, na wamefika Yerusalemu walifikia tu kwenye kasri la Herode ambaye alikuwa ni mfalme kipindi hicho, kwa sababu wao walijua tu kwamba nyakati ambapo atakapozaliwa na ishara.
Kwa hivyo na kwa sababu walikuwa wanajua jinsi gani ya kufika Jerusalem, walikuja tu kwa sababu wao wanajua, waliona nyota, nyota iliwaelekeza kwamba ni Jerusalem Yesu ndio atakapozaliwa. Kwa hivyo wakaja straight mpaka hapo kwa sababu njia walikuwa wanaijua. Baada ya kufika hapo ndio wakaenda kwenda kumuuliza Herode, kwa sababu yeye walijua tu kwamba kwa vyovyote kama wewe ni mfalme na mfalme wa Wayahudi anazaliwa, na kama tunajua kwamba naye alikuwa pia ni Myahudi na alikuwa ametokea upande wa Esau, sio upande wa kina Yakobo. Kwa hivyo wao ndio walikuwa viongozi kipindi hicho na walikuwa wanaongoza kwa kutumia nguvu za Wayahudi. Kwa hivyo akaenda akamuuliza, Bwana, sisi tumekuja hapa, tumeona nyota, tumekuja kufanya nini? Tumekuja kumuona mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo ndio Herode naye akawa anashangaa kwamba kumbe kuna mfalme akazaliwa. Ndio wakaitwa hao wataalam waje waelezee, wataalam wa Kiyahudi ambao wanajua haya mambo, ndio wakasema ni kweli ndio amezaliwa. Kwa hivyo hiyo ndio muktadha huo. Kwa hivyo hapo tunamuona hao mamajusi, tunamuona mfalme Herode, pia tunawaona hao wataalamu wa dini hao wataalamu wa kutafsiri maneno ya Mungu ambao wanaulizwa. Alafu pia tunaona Luka naye anaelezea upande wa mwanamke. Unajua wanawake tunajua tunataka kuelezea maelezo zaidi, akavaa nguo nyeupe, akavaa nyekundu. Yaani sisi tunapenda details hata sisi. Usinisimulie tu, ndio wanasema kwa mfano kama gari likipita, mwanamke atakwambia hilo gari kuna nani huko ndani, wamevaa nguo gani, gari ni rangi gani. Lakini mwanamume atakwambia hapa imepita tu Volkswagen, hapa imepita Benz, make yake ndio ameishia hivyo. Kwa hivyo Luka naye hapa tunapata account ya Yesu alivyozaliwa. Hapa tunaambiwa kwamba malaika waliwatokea wa nini? Wachunga kondoo. Kwa hivyo malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa nimewaletea habari njema zitakazowafurahisha watu wa Mungu wote. Kiswahili kingine Bwana. Kwa sababu leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hivyo hawa nao wana akaunti yao tofauti. Wale walimuona mfalme wamekuja kumsujudu, hawa bwana wameambiwa kwamba amezaliwa, wasiogope, kwamba Yesu amezaliwa, ambaye kwamba ameambiwa kwamba amezaliwa Mwokozi ambaye ndiye Kristo. Kwa hivyo na hii habari ni kwa ajili ya watu wote, tofauti na ile nyota, wale waliona nyota wale ndio walikuwa wanaifahamu nyota. Lakini hapa tunaambiwa kwamba Yesu amezaliwa, ni Mwokozi, ni Kristo, amezaliwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo huo ndio ujumbe mkuu wa kitabu wa hili swala tutakapokuwa tunasoma kwamba amezaliwa mfalme wa watu wote. Kwa hivyo tunaona kama Luka na Mathayo kama alivyosema kwamba ni habari njema kwa watu wote. Alafu nyota nimesema, makuhani hapo. Alafu wachungaji walivyosikia tu habari wakaenda haraka kwenda kumuona mtoto Bethlehem na kusimulia walichoambiwa na malaika. Kwa hivyo wao walivyosikia hii ni habari njema, hii habari njema ya wokovu, Yesu amekuja, amekuja kuokoa dunia, ni mfalme, ni Mesaya tuliokuwa tunamsubiria, atakayekuja kutukomboa na matatizo yetu yote kama wana wa Israeli, mateso waliokuwa nayo, kwamba sasa amekuja mfalme, maisha yao yatabadilika. Kwa hivyo ndivyo Yesu alivyozaliwa, ndio maana kubwa ya hii story ya kuzaliwa kwa Yesu. Sio kusherehekea tu Christmas. Kila mwaka ukija sisi tunasherehekea tu ma Christmas. Lakini habari kubwa ni kwamba Mwokozi yupo, amezaliwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo na sisi mara ngapi tumesikia hizi habari za Yesu? Je, tumempokea katika maisha yetu? Na kama tumempokea, tumefanya nini na hii habari? Je, tunaishi maisha ambayo Yesu alifia msalabani kwa ajili yetu sisi, ama tunazisikia tu kama walivyosikia Herode alivyosikia, na kama hao makuhani walivyokuwa wanajua ndiyo yupo atazaliwa, so what? Kwa sababu hata alipofika hawakujua nyakati wala saa, ijapokuwa wao wenyewe ndio waliandika na mfalme alikuwa anakuja kwa ajili yao. Kwa hivyo nategemea na sisi pia tusiwe kama hao walioandika tu lakini hawajui. Kwa hivyo tunaona kwamba mfalme Herode alifedheheka kwa sababu yeye alikuwa ndio mfalme, alikuwa na mamlaka. Kwa hivyo na sisi maisha yetu jinsi tulivyojitegemea, maisha yetu tunavyoishi, yaani tunaishi kwamba asifu hakuna Mungu, kwamba yani Yesu hakuja kutufia msalabani. Kwa hivyo tunapoona kwamba Yesu anakuja, Anataka kutusamehe dhambi zetu, anataka kubadilisha maisha yetu. Tunakuwa kama Herode, tunaanza kuogopa, sasa inabidi niache hivi, inabidi nibadilike. Lakini Herode, Yesu amekuja kwa ajili ya mambo mazuri tu, kuja kuokoa, kubadilisha. Na kama Herode angeweza kumkumbatia na kumpokea Yesu, angekuwa mfalme mzuri zaidi. Ndivyo ambavyo Yesu anavyokuja katika maisha yetu, anataka kutubadilisha tuwe watu wazuri, tumpende, tumuishie, tuishi maisha mazuri. Ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa hivyo pia na tunaona kwamba ni Mesaya ambaye ni mpakwa mafuta, ni mfalme kutoka kwa ukoo wa Daudi atakayeokoa Israeli kutoka na utumwa na kurudisha utukufu wa enzi za kifahari. Yaani Mungu anapokuja katika maisha yetu, anakuja kuondoa vitu vyote vibaya, anakuja kutupa moyo mpya, maisha mapya, anatupa maisha mazuri. Maisha mazuri yanapatikana katika Yesu, sio katika vitu vingine. Kwa hivyo huo ndio utangulizi wangu. Kwa hivyo baada ya hapo, naomba ni stop sharing the screen. Naomba nisikilize jamani. Haya, kutokana na hicho tulichosoma, mnajifunza nini? Ni nini ambacho unachojifunza binafsi kutoka hapo tuliposoma?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitaanza. Yeah, nitapenda kuanza. Mi kwa kwanza tu tulivyoanza kusoma nimejifunza utii. Yaani naona hapa kuna utii wa level ya juu. Najifunza utii ambao unaambatana na kumpenda Mungu na kumcha Mungu kutoka kwa Joseph. Kwa sababu hata neno lake linasema kwenye John 15, I mean 14:15, if you love me you will obey what I command. Na neno pia linatuambia kutii ni bora dhabihu. Kwa hiyo najifunza hapa kutii bila kusuasua. Joseph unaona kabisa anaoteshwa ndoto, anapewa maelekezo, anaambiwa akimbie Misri na ana act hapo hapo. Najifunza sana, nimejifunza sana hapa wakati natafakari hili neno kwamba Mungu atupe, yani najiombea hata mimi binafsi na wengine wote tu, Mungu atupe neema ya kutambua ndoto anazotupa, yani maelekezo ambayo alitupa katika hizo ndoto. Maana adui pia unaweza ukaota adui akakudistract, lakini hata sisi wenyewe pengine tunajidistract kwa sababu hapo kuna maelekezo tosha. Unaweza ukapoteza muda, unaenda unaanza labda kutafuta mara sijui watumishi, hem, niombeeni jamani, kuna ndoto nimeota. Utatafuta mpendwa, niombee. Matokeo yake unakuwa adui anaweza akadistract, yani hata not necessarily through work, wewe mwenyewe tu through mawazo, na hiyo distraction itakapokuja, kwa sababu hapa anaanza kufikiria. Mfano mtu kawaida anaweza ukaota Herode atakuja kuua, atakuja kuwaua, unachowaza hapo ni adui, mara unasikia unaanza unaingia, oh, tunaanza maombi ya kuvunja ya vita, mnapigana mnapigana na adui, kumbe hapo the instructions ni kwamba just leave, just go. Na sisi wanadamu mara nyingi utataka uchambue, utataka oh, yani hii ndo sasa kuna adui hapa atapigana na mimi. Oh, utaanza unajua, ndo unazidi kupoteza muda, utaanza utafikiri, unataka kujua, yani sasa kuna maelekezo we act t tuna tulichojifunza tujaribu kuelezea hapa, yani ni kutii, yani hamna haja ya kupata maelekezo, yani ya kupata maelezo ya hizo ndoto, ya maana unataka kujua adui atakufaje, sijui ni unajua.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunapoteza tu muda. Kwa hiyo nimejifunza sana hapa utii, na nikawa wakati natafakari pia nilikuwa na discuss juzi na wenzangu kwenye Bible review, nilikuwa nafananisha na watoto. Unajua watoto saa ingine kuna watoto especially hapo ukimtuma mtoto ule umri mdogo alafu kumwelekeza kitu, they don't act immediately, so watakuja, ah, why mommy, why do you want me to do that, how? Samahani, kuna mtu sijui haja mute, ngoja, samahani, kuna mtu haja mute, naomba mute, sijui ni nani. Anyway, ni hicho tu, labda mi niishie tu hapo bila mwingine pia aeleze. Samahani, nimeanza kuongea bila kunyoosha mkono, nimepitiwa kidogo.
Amen. Exactly. Kwa vile wewe ni CEO nimekusamehe kwa leo.
Samahani.
Ehe, naomba yeye tuwe na mtindo wa kunyoosha ili twende vizuri. Naona Rebecca umenyoosha muda mrefu. Karibu Rebecca. Kuna kipindi niliona kama Joyce na ulinyoosha, sijui ume change mind sasa hivi, lakini basi akitoka Rebecca atakuja Jenny kama Joyce majibu yake ameshatoka. Haya, karibu Rebecca uongee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen.
Amen.
Amen. So mimi nina michango kama miwili.
Amen.
Toka last week nimekuwa nikitafakari sana kuzaliwa kwa Yesu. Tukiangalia hivyo vitabu viwili cha Matthew na cha Luka wamemwelezea Yesu kwa jina tofauti, kama ambavyo tulijifunza kule nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo, majina ya Mungu yote yalikuwa na maana na majina ya Yesu vile vile yana maana. Tunamuona Mathayo, yeye amemsema kama mfalme. Tunajua wote kazi ya mfalme. Mfalme, kwa nini Yesu tunamuita mfalme? Tunamuita mfalme kwa sababu yeye ufalme wake ni wa milele.
Na ufalme wa Yesu kwa sasa hivi ni wa kiroho. Hata wakati alipokuja, wakati amekuja katika mwili, ufalme wake ulikuwa bado ni wa kiroho. Na ndio maana wana wa Israeli walimiss it, kwa sababu wenyewe walivyokuwa wanaambiwa kwamba atazaliwa mfalme katika shina ambaye atakuwa na ufalme, ufalme wake ni wa milele. They thought he will come as mfalme, atawaokoa na utawala wa Warumi ambao ulikuwa unatawala kwa wakati ule. Kwa hiyo wote, na tukienda kusoma huko mbele tutakuta hata wanafunzi wake watamuuliza, watamwambia, Bwana, si tulidhani umekuja ili kutuokoa na ufalme, kwa sababu waoppress kweli kweli, hawa Warumi walikuwa na waoppress, wanachukua kodi ya nyingi kuliko uwezo wao. But all in all, kwa sisi ambao sasa hivi tumeokoka, Yesu anatuita katika ufalme wake. Na baada ya next week, and I think baada ya Yesu kujaribiwa, tutaona ujumbe wa Yesu katika injili yake yote ni kutuita sisi wote katika ufalme. Yaani anasema hata nani alianza? Alianza Yohana Mbatizaji kusema ufalme wa Mungu umekuja, tubuni, ufalme wa Mungu umekuja. Kwa hiyo it's very important kama watoto wa Yesu, wa Mungu, kufahamu maana ya kuwa kwenye ufalme. Ukiwa kwenye ufalme wewe huna say. Unajua sisi tumezaliwa katika democratic countries ambazo kuna rais anafanya, kuna bunge, bunge linaamua, linapiga kura. Lakini ukiwa na mfalme hamna kura. What the mfalme anasema, that what goes. Akisema hivi ndivyo hivi. Sasa tunachokipata shida sisi ambao tuko kwenye nani, kwenye wokovu, ni kwa sababu hatujaelewa jinsi gani ya kubenefit kutoka huyu mfalme wetu Yesu. Kwamba nitakapomtii, hapo Pamela alipozungumzia penye utii, hatuna utii kwa sababu hatujui tunapomtii mfalme ndipo tunapopata faida. Kwa sababu mfalme huwa anakuwa na vision ya watu wake. Ile vision yake ndio amri, ndio kanuni, ndio utaratibu. Sasa unakuta sisi Wakristo wengi hatujui hiyo. Na kwetu sisi Wakristo utaratibu, kanuni, kila kitu kiko kwenye neno lake. Umeona? Unapolisoma neno, hata kwa wakati ambao tunalisoma neno, tunasoma kanuni za kifalme. Tunataka tujua mfalme anapendezwa nini, kwa sababu kitu anachokipenda mfalme ni amri. Umeona? Ndio maana tunasema mapenzi yako yatimizwe, mapenzi ya Bwana yatimizwe. Lakini unajikuta mara nyingi hatu hiyo nini tuseme, iko cheo cha ufalme hatujakielewa. Mungu atusaidie tuelewe ufalme. Nadhani huko mbele tutaongea zaidi. Cha pili ambacho nimekiona, yule amemuita Mesaya, Luka amemuita Mesaya. Mesaya ni Masihi. Masihi ni mtu aliyetabiriwa, ambaye ni anointed one, ametabiriwa. Kwa hiyo kwa Wayahudi wao it make more sense kwa wao, ndio maana ile ya Masia, wale wachungaji ndio ambao waliambiwa huyu ni Masia, Masia ambaye ni mkombozi. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba wataletewa Masia ni mkombozi, aje awakomboe. Mimi na wewe tunakombolewa na nini? Watu wengi tunapenda kufikiria nikimpokea Yesu atanikomboa na matatizo yangu yote, nitakuwa siumwi, nitakuwa si nini, nitakuwa nikiomba kazi na pa. No. God is more interested on your soul. Na ukombozi ni process ambayo ina continue. Salvation is a continuous process until you meet Jesus, that when is perfected. Kwa hiyo wakati tuko hapa duniani tunamwangalia huyo mkombozi na kumuomba, mkombozi, naomba uendelee kunikomboa, nikomboe na uongo, nikomboe na uasherati, nikomboe. Hizo ndio vitu Yesu alivyokuja kutukomboa nazo. Huwa watu wengi tunapenda injili ile ya kuwakaribisha watu kwa Yesu, kuambia karibuni Yesu ata yes, hivyo vitu ni part of it, lakini kuna vingine ni ukishakombolewa, ukiingia sasa kwenye ufalme, then you benefit kutoka ufalme, ndio unaanza kupata zile benefit za ufalme. Kwa hiyo cha kwanza ni ukombozi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye bado hajakombolewa, karibu ukombolewe kwanza, uingie huku kwenye ufalme. Ukifika huku kwenye ufalme ndio unapata haki sasa ya kuomba hizo vitu vingine. Kwa hiyo yayo ni majina ya nani ambayo yalikuwa mena. Lakini kwa leo kitu nilichokiona haraka kimoja tu, nitatoa point ili niwache wengine wasitoe. Kwa leo point ambayo nimeipenda sana ni mstari wa 15 nadhani, wa 15 ambapo anasema kwamba neno la Mungu linasema hivi, akakaa huko no, sio 15. Yeah, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa hiyo tunamuona Yesu kama tunavyojua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja hapa duniani. Mungu angeweza kuweka malaika na mapanga wamlinde ili asiondoke, asikimbilie huko Misri, lakini Kuna neno ambalo Mungu alikuwa amelisema ambalo lazima litimie. Hii ni kutukumbusha kwamba neno la Mungu, kama Mungu mwenyewe anavyosemaga, mimi naliheshimu neno langu kuliko jina langu. Kwa hiyo saa yoyote unaposoma neno la Mungu uliangalia hivyo, uwe na macho hayo hayo kwamba Mungu analiheshimu hili neno nalolisema kuliko jina lake, na kwamba neno lake lazima litimie. Mungu awabariki.
Amina.
Amina, amina. Karibu Jeni.
Asante. Na mimi nitaongelea katika hichi ni mstari wa 13 mpaka 18. Mimi nitaomba niongelee kama kuna point, kama nitaanza pointi tatu wameenda Misri, alafu kwenye tatu kwenye Herode alivyokuwa anaua watoto.
No, sorry Jen ni mpaka 15, usifike 18.
Sasa Ni mpaka 15. Okay.
Yes.
Okay, basi nitaongea, okay, basi niongelee tu point kama tatu. Okay, nimejifunza hapa kwenye hili somo, najua nimepita la mwisho, hilo lililopita huko nyuma nimepitwa kidogo, lakini kwa mimi nilivyoichukulia tu kwamba kuzaliwa kwa Yesu ni matimizo ya maandiko yote kuanzia Isaya na watu wengine tu walitabiri, lakini mimi ninavyoongelea Yesu wameongelea ni nyota ambayo ni mwanga. Kwa hiyo hapa tunaongelea mwanga na giza, ambayo ni Herode ni giza, kitu chochote ambacho si cha kimungu mara nyingi inakuwa kigiza. Sasa katika kitu nilichojifunza hapa, yani kwamba Mungu alivyomwambia Yusufu aondoke, kwa hiyo na sisi, yani hapa nataka nijifunze kilichoandikwa pale, kwa sababu mambo yote yaliyoandikwa pale kila siku sisi binadamu yanatutokea. Sasa nataka kuangalia yanarelate vipi kile kilichoandikwa hapo, kuondoka kwa Yusufu kwenda Misri. Ni kwamba ni kilichojifunza cha kwanza, si kila wakati unahitaji kushindana na Herode ambaye ni adui kwa sisi sasa naongelea, bali unatakiwa kukimbia ili kuokoa, yani inaweza ikawa kuokoa mali zako, inaweza ikaokoa mwanao, inaweza ikaokoa huduma, inaweza ikaokoa kipawa ulichonacho, inaweza ikaokoa ndoto ulizonacho, umeona ndoto ulizonazo. Kwa hiyo yani kukimbia sio kila wakati kwamba unaona ni vita ndio wewe ambayo ndio ambapo kuna maombi tena ya kila saa ya kukemea kufanya, unaona kabisa hii hali sio, na kama unaweza kuondoka ondoka, kavizalishe vile vitu, kama utarudi na utakuwa umekuja umesimama zaidi. Hiyo ya kwanza. Alafu ya pili, mimi nimeona ni mbinu fulani ya kivita wakati mwingine mjifanye umeshindwa ili adui aone kama yeye ameshinda. Umeona, sio kila wakati wa kumoja, ndio tuna Yesu, lakini moyoni kwamba sababu imeandikwa vita yetu si juu ya damu na nyama bali juu ya mamlaka. Kwa hiyo pale napokuonyesha wewe mimi nimeshindwa adui yangu, kwamba mimi bado niko ndani ya maombi, mimi niko ndani ya toba, umeona. Kwa hiyo pale, kwa sababu hata hizi mbinu tunakuta na kuna watu wengine walizitumia. Kwa walizitumia Daudi, kuna muda alijifanya mjinga mbele ya maadui zake, lakini sio kwamba alikuwa hana Mungu. Mungu alikuwa naye na anamtegemea Mungu, lakini that moment aliona kama akatumia tu hekima ya kujifanya mimi ni nini, mimi siko vizuri. Na vile vile tunaona mtu mwingine kwamba wewe mimi sema ficho na leo. Tunaona hata nani pale ilitumika kwa Yusufu kwamba aliondoka kwao, japokuwa aliondoka kwa hila nyingine, ile ni Mungu alimuondosha, lakini ilikuwa ndio njia mojawapo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumuua. Kwa hiyo nayo tuangalie katika mbinu ya kivita kwamba pamoja tuna Mungu, kwa hiyo tutapata maelekezo, lakini vile vile kama sisi tunapata vile Mungu ametumba na hekima, ametumba na akili. Is not every battle you need, yani wewe ndio kupigane kwamba mimi niende nijifiche, nikalee maono nilionayo, nikalee watoto, nikafiche vipawa alivyonavyo, ni hicho. Alafu kuna kingine cha mwisho, kuna muda wa kulea maono mafichoni ili ukija kutokea umekomaa. Kwa hiyo sio kila wakati wako, yani kwamba yani we know ourselves, tunapokuwa tumebeba vitu vinakuwaga vina vita, tunapobeba vitu vinakuwaga vina vitu vingi, na sio kwa maadui tu, hata majumbani tulikotoka, umeona. Kwa hiyo kuna muda mwingine you know what, yani sitokuwa na hii nguvu ya kushindana na hawa watu, wacha kwanza mimi nikalee haya maono, nikafanye vitu vyote, vikitoka kule tayari nimekomaa. Ni hilo tu.
Amen. Amen.
Umejimute Darazia, unachoongea tukusikii.
Sema na mimi ningependa kuongezea hapo hapo, alijifanya kichaa. Daudi alijifanya kichaa ili wamuone kama ni kichaa wasimfuatilie, lakini yeye mwenyewe alikuwa very strategic. Alafu pia ningependa kuongezea umomo ulivyosema ni kwamba Ni vizuri kufahamu nyakati na kufahamu kusudi la Mungu, kwa sababu not ndio kuna ule msemo wa kizungu unasema don't fight all the battles, kuna some pick the battles you can fight, kwa sababu unapomjua Mungu, unapomuuliza Mungu atakwambia kwamba hii vita hii ni ya kupigana, hapa unaomba, hapa unakimbia. Kwa hivyo in reference kama yote ambayo alisema kwamba Mungu angekuwa na uwezo tu, kwa sababu huyo alikuwa ni mfalme, ni mwana wa Mungu, angekuwa na uwezo wa kumlinda Yesu, lakini alijua kwamba inabidi umkimbize mahali pengine, aende akakae Egypt ili aje amrudishe baadaye. Kwa hivyo na sisi pia Mungu atupe macho ya kujua kwamba ni nyakati zipi, kama pia wanavyosema wana wa Isaka walifahamu nyakati, kwamba katika maisha yetu battles tunazopitia ni kwamba God has different reasons. Ni vizuri tufahamu. Alafu pia ningependa kuongezea point nyingine hapo kwenye hiyo ambayo alikuwa amesema Rebecca kuhusu mfalme.
Samahani mwalimu, samahani kukukatisha.
Yes.
Naona kuna watu wengine walikuwa wamenyoosha mikono, labda ungewaacha wamalize, alafu wewe ukimaliza ufanye overall ili tuweze kusave time.
Yeah, hiyo point nilikuwa nataka isipotee kwa sababu najua I will not remember this.
Okay.
Naishia tu hapa alafu nitaendelea. So okay, haya. Endelea.
Okay, niliona Dayua ulinyoosha mkono.
Yeah, nilikuwa nimenyosha mi sio point, ila nilikuwa na swali hapa.
Okay.
Tunaona imeandikwa kwamba ili litimie neno, ili litimie neno lililosema kwa Bwana. Kwa tunaona kabisa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa yameandikwa, yani ataenda wapi, atachukuliwa wapi, atafika wapi, itakuwa kwa muda gani. Je, na sisi maisha yetu yameandikwa hivyo hivyo huko mbinguni kwenye vitabu vyetu, au sisi tunaishi tu ni mradi tuishi, haijulikani kwamba kwa muda huu tutakuwa hapa, kwa muda huu tutafanya hiki, au ni aje kwa sisi ambao hilo?
Okay.
Asante.
Kuna anayetaka kumjibu dada Ayua?
Naomba nikujibu.
Naomba kujibu hivi. Naomba nimjibu.
Okay, haya jibu.
Naomba na umjibu.
Anajibu.
Barikiwa dada Ayua. Yes, neno la Mungu linasema kwamba maisha yetu ameandika first katika kitanga cha mikono yake. Ni Mungu ambaye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Mfano mzuri kabisa, soma kitabu cha Yeremia 1. Mungu anasema kabla hujazaliwa nalikujua, na kabla sijaweka katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Alafu anasema nikakuweka kuwa nabii wa mataifa kabla kabisa hujazaliwa. Kwa hiyo maisha yako even before the foundation of the world, Mungu alishakuandika dada Ayua kwamba utaanza hivi na utamaliza hivi. Na anasema ni Mungu anayetangaza mwisho kana kwamba mambo yameshatokea kabisa. Kwa hiyo rest assured your life anasema kwamba is in his hands na anakuwazia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na swali mfano wake yameandikwa maisha yetu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hapa katikati, yani tunatembea tembea tu, Mungu hajua kia ya.
Okay. Ngoja na mimi nikujibu hapo Ayua, nimalizie alipoongea Dana. Mungu ametuandikia maisha yetu yote.
Yeah.
Nafikiri haukuwepo wakati tunasoma Genesis, yeah? Kwa vile hukuwepo kidogo inaweza kukuchanganya, lakini ni hivi, Mungu anapofanya kazi ni hivi kwamba yote ametuandikia. Kuna vitu ambavyo tusichanganyikiwe kwamba kitu kibaya kikija kwamba Mungu hakukileta hiki. Kuna mengine ambayo Mungu aliyaruhusu na kuna mengine ambayo sisi tunapotembea duniani tunashindwa kujua kusudi letu, kwa hiyo tunafanya something wrong. Tunapofanya something wrong, yule mpango wa Mungu tunakuwa kama tumeudelay. Mungu akiwa bado anakupenda sana, you know what he will do? He will keep quiet, lakini akakuangalia kwamba okay, huyu ameshaharibu hapa, lakini my point is for her to be there. Kwa hiyo ataongea na wewe kwa njia nyingine, kama anakuona you are ready to learn. Lakini mara nyingine we are the one who don't really want to learn kwa sababu ya masumbufu yanakuwa mengi. Mara nyingine unakuta kwa duniani sasa, au ambao ni wataalamu wetu wanasayansi wanaotaka kushindana na Mungu wanasema oh, you are depressed, oh, you are stressed. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ukishavichukua hayo maneno ambayo mimi wanasema ni kweli kibinadamu tunakutana nayo, lakini shetani anapitia pale pale, kwa hiyo anakuchanganya na unakuta sasa mara nyingine hata mtoto wa Mungu kwa vile kuna tatizo limekuwa kubwa, tuna live njia ambayo ni right, tunaenda tena kutafuta uponyaji labda kwa waganga au tunaenda kutafuta msaada kwa watu ambao Mungu hapendi. Then from that time unakuwa ni kama sisi ndio tunakuwa tumemwacha Mungu, sio kama yeye ametuacha, lakini kwa sababu bado anatupenda, unajua nini, huwa anakaa kimya, anakuangalia tu. Mara nyingi sana tunarudi kama ndio hivi ambapo tunakutana kwenye kikundi kama hiki au kipindi kama hiki. We are here because we want to hear what God wants us to learn and to know. Umeona? Lakini Mungu anaweza akatayarisha kabisa akajua nataka Ayu akitoka hapa aende Ujerumani, akifika Ujerumani atakutana na hiki kitu kigumu. Point sio kukuumiza, point ni kukustrengthen your faith, ili ujue kwamba kumbe Mungu kama umenishindia hiki nitashinda na kingine. Kwa hiyo anakuvusha kwenye another step. Kwani mfano tunaona hata kama mashuleni tunaanzia chekechea, watoto wadogo wanaenda tu kule kuimbaimba kuimbaimba, lakini that is something big. Wakifika juu kuanzia darasa la kwanza ndipo tunaanza kufundishwa mitihani. Sasa ile mitihani ni same as maisha yetu, kwamba mitihani ni testi tunazozipata. Na mara nyingine nisiongee sana kwa sababu nafikiri ni something big, tutaendelea kuongea. Sijui kama nimekujibu mpaka hapo.
Joy, naomba ni add kitu very important. Cha kwanza, kama hivyo ulivyosema, kama Anna alivyotoa ule mstari, Mungu always will never show you in the middle.
Okay.
Nobody has been shown in the middle. Everyone, you go step by step with God, we go step by step, day by day. You understand? From utukufu kwa utukufu, ili akujenge. Kwa sababu wanadamu tuna tendency gani? Tukipewa the whole picture, we'll stop depending on God. God wants us to depend on him. Unamuona mtu mzuri ni Ibrahim alivyotoka kujua alikokuwa anaenda, lakini alienda akaenda Egypt, akujua alivyokati anaondoka atatakiwa aende Egypt, alienda akatoka Egypt akaenda huko akaenda huko, na ndio maisha yetu kabisa, exactly the same. Wana wa Israeli wana represent our life, wametoka Egypt, wameenda, wamevuka bahari, wameenda, they didn't know what was ahead, and our life is the same, but walikuwa wanajua mwisho ni Kanani. Mimi na wewe tunajua mwisho ni ushindi. Ushindi nitaupata vipi? Kwa kumtegemea Mungu kila siku, kila saa, kila dakika. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Na mimi naomba niongezee hapo hapo, naomba nisome scripture moja inayosema, naomba nisome Isaiah 46 verse 10 inasema, declaring the end and the result from the beginning and from ancient times the things which have not yet been done, saying, my purpose will be established and I will do all that pleases me and fulfills my purpose.
Amen.
Kwa hivyo kuongezea hapo hapo, Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo.
Amen.
Maana Mungu katika maisha yetu, yani maisha yetu ni kama symphony, yani it is yameandikwa kila kitu. God knows everything. Ndio maana Mungu anatumia njia tofauti tofauti za kukukumbusha. Ndio maana anatumia neno lake, yani neno lake Mungu, na Mungu hapo anaongea na different things, yani different ways kuweza kuku bring into his attention, kwa sababu Mungu ameshaona mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo ndio maana sometimes anakuambia, alijua kwamba Herodi angeweza kumuua nani? Yesu. Ndio maana akamwambia ondoka sasa, nenda zako Egypt, kakae. Baada ya ule muda alijua after this time Herodi atakufa, anamrudisha tena. Kwa hivyo na sisi katika maisha yetu Mungu anatufunulia bits and pieces, kwa sababu kama Mungu angekufunulia maisha yako mwanzo mpaka mwisho, we would not have accepted it.
Yeah.
Yani kuna vitu vingine ni vigumu mno, vingine vina alafu kwa mfano kama kwa mfano unaona ni vizuri tu kusema good news. Kwa mfano tunapoongelea saa hizi tunamwongelea Abraham alipata mabaraka, lakini kuna hizo challenge alizopitia. Kuna mahali ilibidi amfanye Sara awe dada yake ili asiweze kuuawa kwa sababu alijua atauawa. Mfano mzuri ni Joseph. Kwa mfano kama Yusufu angeweza kujua kwamba ndugu zake wangeweza kujua na akawafunulia kwamba huyu atakuwa ni prime minister, yaani wangetafuta njia ya kumuua mapema, kwa sababu huyu kwanza alizaliwa na mke aliyekuwa anapendwa sana na baba yake. Baba yake alimpenda, he was good and smart. Kwa hivyo yani ilibidi Mungu vitu vingine katika maisha Mungu anavificha. Ndio maana inabidi tukae na Mungu vizuri ili aweze kutufunulia maisha yetu. Kwa hivyo my sister, your life is written.
Amen.
Yaani Mungu anajua. Kwa hivyo sometimes Mungu anapotuambia tuombe tu, tuwe na moyo ule wa kuweza kusikia. Tuombe Mungu tusikie, tuelewe, ili tuweze kujua kwamba saa hizi hawa ni marafiki zangu nawaona, lakini hata nikiwaambia kuhusu whatever God is showing me, some people will never even understand.
Amen.
True.
Lakini we mwenyewe kwa mfano kama namalizia, kama Yusufu angeambiwa kwamba inabidi akauzwe, inabidi akaambiwa kwamba Potifa akasema alimbaka, kama hata kama ni wewe leo, yani baada ya 30 years let's say, kwa sababu alikaa katika captivity 17 years, wewe kama wewe ungefikiria 17 years of suffering, kufungwa, mambo yote, kejeli, alafu ambaye baadaye utakuwa prime minister, ungechagua nini wewe?
Amen.
Si ungesema Mungu take your prime ministership, yani usinge this suffering hivyo. Na kama kwa mfano kama kina Sara na Abraham walisubiria hiyo miaka mpaka wapate mtoto, Imagine if we knew that time span, tungesema tu God just give me, yani kama alivyosema Esau, yani mimi hiyo birthright ni very important, but just right now I am suffering, I want food, give me food. Kwa hivyo ndugu zangu, God knows your life. Kwa hivyo mtu kwa chochote na anakuwazia mambo mema, ana mpango
Amen.
Amen.
mzuri, you will reach your destination because
Amen.
Amen, amen, amen.
that is the purpose of God for your life.
Amen.
Amen.
Na kumalizia hapo hapo tu Ayua, ni kusema hivi, ukiona unapita kwenye kitu kigumu sana, wewe mwenyewe ujue kwamba imani yako ni kubwa sana. Unaona? Kwa sababu Mungu hasemi uongo, amesema siwezi kuruhusu jaribu kupita uwezo wa imani yako. Okay? Na ndio maana tukisoma neno la Mungu ukamkumbusha tu Mungu kwamba lakini Mungu umesema hivi, hiki mbona naona sasa hivi kama kinataka kuwa kizito. God is always there for us. Kwa hiyo Mungu akubariki.
Amen.
Naona mikono, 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 sijui mikono ni ya nini tena.
Mikono ilikuwepo. Can I finish now?
Ilikuwepo, eh? Basi karibu mwalimu, karibu mwalimu, endelee.
Yeah, naona tumekaa sana. Oh, nawashukuru. Thank you for this wonderful discussion. Imekuwa very enlightening. Kwa hivyo nashare tu screen yangu hapa. Most of the things nimeshazisema na kwa kweli kikubwa, let me see, slide yangu inachukua muda mrefu kweli kuja very fast. Okay, huku nimeenda mbele sana. Okay. Yeah, ndio kama mimi hapo nilikuwa nasema kwamba okay, most of it hapo mmeongelea kuhusu utii na kuna general terms watu wengi huwa wanasema tu kwamba utii, we take it for granted kwamba utii ni kitu gani. Kwa hivyo ni vizuri tu kuanza kuweza kujua kwamba yani kusikia, lazima usikie, ukubali na uweze kufuata maagizo, kwa sababu saizi tumeweza kujua kwamba Mungu mwenyewe ameplan maisha yetu. Kwa hivyo who can you trust more, yani zaidi ya Mungu ambaye anayejua. Kwa hivyo ni vizuri usikie, ufuate maagizo na ufanye kama Mungu jinsi anavyotaka. Alafu pia kingine lazima tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu watu wengi wanaitranslate tofauti tofauti, lakini hofu ya Mungu, kwa sababu unajua unapompenda Mungu, tumpende sana Mungu. Yaani tunapompenda Mungu sana, tutamuona kwamba chochote anachotuambia sisi ni kwa ajili ya uzuri wetu na kwa ajili ya msaada wetu, sio kwamba Mungu anatuwazia jambo baya. Kwa hivyo na Mungu akituambia ni vizuri tusikie na tufuatilie maagizo na tufanye kwa upendo, kwa sababu we do it from the love kutoka kwenye moyo wetu. Kwa hivyo kama Yusufu pia kingine, kama asingeweza kutii, yani kitu kingine tulikuwa tunafanya reflection, tukawa tunawaza kwamba na sisi kama wazazi, kama watoto, popote ulipo katika nafasi, Mungu anakupa hii nafasi ya kuweza kutii. Kutii kuna kusaidia kwa sababu una protect your generation, you protect your destiny, whatever Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Usipotii unaweza ukakosa fursa nyingi tu kwa sababu umeweza kutii. Alafu pia tunakumbuka kwamba utii pia uliwafanya wana wa Israeli wakakosa, wengi hawakuingia kwa sababu hawakutii. Walilalamika, na katika kulalamika, yani safari wanavyosema scholars ilikuwa ni ya siku 40, ilichukua miaka 40. Kwa hivyo na sisi pia katika maisha yetu tuombe Mungu atusaidie tuweze kumpenda, tuweze kumuelewa zaidi, ili anapotuambia chochote tukubali na tufanye kwa manufaa yetu, ili tusipoteze muda na tuweze kupata hizo ahadi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa principle, Mungu ni king. Kwa hivyo king ana king, yani he is sovereign, yani he is overall everything, na anaishi kutokana na principles, na Mungu pia anaishi according to his principles. Kwa hivyo na sisi kama tukifuata hizo principles katika maisha yetu itaweza kutusaidia. Kwa mfano kama nilivyosema, Sauli alikosa ufalme kwa ajili ya kutokutii na ufalme uliondoka nyumbani kwake. Kwa hivyo na sisi tukitii, Mungu mambo mengi aliyotupangia yatatimia katika maisha yetu. I've already said this. Kwa hivyo hapa tunamuona tu Mungu anathibitisha kwamba Joseph, kuna njia nyingi ambazo Mungu anaongea na watu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba anaongea naye kwa njia ya malaika, kwa njia ya ndoto. Kwa hivyo na sisi pia kuna njia tofauti ambazo Mungu atakuwa anaongea na sisi. Kwa hivyo tumuombe Mungu tuweze kujua lugha, tuweze kuelewa kwamba Mungu anaongea na sisi katika lugha gani. Neno lake ndio key, lakini ataongea kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anaongea. Alafu kingine ambacho pia nimeona humu ndani ni kwamba Mungu siku zote atatengeneza ulinzi kwa ajili yetu. Kwa mfano, alimtoa hapo akampeleka kuweza kumprotect.
Amen.
Kwa hivyo na sisi kuna mahali kwingine Mungu atatuvusha. Kuna mahali ambapo Atatupeleka mahali pengine kama alivyosema dada hapa, tuka incubate, alipelekwa kwenda kuatamia. Yesu akae atulie, kusiwe na mahekaheka mpaka wakati utakapofika arudi. Alafu pia kitu kingine ambacho nimekiona ni kuhusu zile zawadi. Kwa mfano zile zawadi tulikuwa tunawaza ni za nini. Kuna ile zawadi ambayo ilikuwa ni perfume, na nikasema kwamba last time it was imetengenezwa kwa ingredients ambazo ni unusual, yani sio zawadi ya kumpa mtoto, lakini Mungu alijua kwamba huko atakako kwenda, kwa sababu huyo alikuwa ni carpenter, atahitaji hawana kazi. Unapoenda nchi mpya inabidi uwe na akiba. Kwa hivyo na sisi pia tujifunze kuweka akiba kwa ajili ya rainy day. Hawa walipewa zile zawadi tatu ambazo ziliwasaidia katika hiyo safari yao. Alafu hapa ndio nikawa najaribu tu kuangalia kuna verse kwenye Bible ambayo inasema Mungu anaongea na sisi kwa njia tofauti ambazo ndio ndoto, maono, sauti, maumivu. Yani unaweza ukapita sometimes ukapata maumivu, either ni ugonjwa, lakini vyote hivi viko katika mpango wa Mungu, na vyote hivi Mungu anavyofanya ni ili tusitende uovu, aweze kutuokoa kutoka kwenye kiburi chetu, ili tusiweze kuuawa na kuangamizwa. Kwa hivyo tusiwe wagumu Mungu anapotuambia kitu. Alafu pia Daudi pia anasema katika hiyo Zaburi ya 62:11 kwamba anasema kwamba Mungu anaongea na sisi kuhusu neno, wote tunajua, yaani neno ndio reference kubwa, na Mungu mwingine anaongezea na vitu vingine humo humo ndani. Kwa hivyo ndio Daudi hapa anasema kwamba ufahamu katika jambo moja. Hapa Daudi anavyosema kwamba kizungu chake ndio kinasema vizuri sana, kinasema what is it, one thing God has spoken, Mungu ameongea kitu kimoja, lakini vitu viwili ambavyo amevisikia, kwamba power belongs to God and with you is unfailing love. Kwa hivyo na sisi pia tumuombe Mungu tuweze kusikia. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa anasema kitu kimoja, lakini hicho kitu kimoja kina maana nyingi sana. Kwa hivyo yeye aliweza kusikia jinsi ambavyo kwa anasema Mungu ana nguvu, ana mamlaka, ndio anaweza kukuokoa, anaweza kukulinda. Kwa hivyo tujifunze kwamba Mungu anapoongea tuweze kusikia na kuweza kuelewa kwamba Mungu anasema nini. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mungu his unfailing love kwetu ni beyond, kwamba Mungu anatupenda, anatuthamini, and everything God does, does for our favor. Okay, basi naomba ni stop sharing. Naomba Joyce unisomee the other part ambayo imebakia.
Okay, kwa hiyo ni from 19th, right?
Yes.
Okay. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. 20. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israel, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akachukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israel. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazorayo. That's it.
Amen. Kwa hivyo naomba nikaribishe mapendekezo. Na
Naona Rebeka umenyosha mkono.
huu mkono
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
ulikuwepo tangu mwanzo, haujawahi kushuka na wajeni pia.
Nimeunyoosha Bwana
Ameunyoosha tena.
Okay.
Darazi. Okay, na mimi ni very quick one.
Na nakumbuka ulikuwa umesimama.
Quick one ni kwamba, sorry, quick one ya kwangu.
Okay.
Kama Jane alivyoongea, lakini mimi naongea engo tofauti ya kwamba ukibeba, ukiwa kwenye mpango wa Mungu, Mungu atakulinda na Mungu will provide. Unajua saa nyingine tunapata tabu kwa sababu hatuko kwenye mpango wa Mungu, tuko nje. Lakini mwangalie nani Yusufu. Yusufu kabla hajawa baba wa Yesu alikuwa na maisha yake kama dada Radhia ulivyosema, alikuwa carpenter, alikuwa anaendelea day to day life. We don't know what he was going through, but it wasn't as big as this. Now he has yet, amekubali kuwa baba wa Yesu, amebeba mpango wa Mungu, mpango wa ukombozi wa ulimwengu mzima. Panaanza kuwa na heka heka, lakini pamoja na kuwa kunakuwa na heka heka, bado Mungu huyo huyo ambaye amempa hizo heka heka ana provide. Ndio maana Mungu, neno la Mungu linatuambia hivi, Mungu siku zote huweka mlango wa kutokea. Kwa hiyo mimi nataka kumpa moyo mtu yoyote, Unapo go through anything, as long as that thing is in the plan of God, never worry. God will provide. Unaona, mi wanaangaliaga hata watumishi wa Mungu saa nyingine unawakuta anaanzisha nani ministry, anakuwa anapata shida kwenye ministry, lakini kama kweli ni Mungu ndo aliyemuita kuianzisha ile ministry, just mwache, atahangaika kwa muda, lakini baada ya muda everything will come to places. Huo mstari dada Radhia uliousema, mimi ninavyouelewa huo wa yes Lord, nani God, nini twice, once God spoke, twice I heard. Mimi huwa navyoutafsiri mimi binafsi huwa na utafsiri kwamba Mungu anaongea zaidi ya mara moja kwetu na hatumsikii, kwa sababu jana kuna ule mstari ambao nilishare na nyinyi kule kwenye maombi, hauwezi ukaamini, leo asubuhi umekuwa ni mstari ambao umekuwa shared kanisani. One of my sisters kanisani akanitumia akaniambia, "Sister Rebecca, you cannot believe, kweli God akautumia huo mstari uliozungumzia wewe kwamba God speak once, twice I've heard." So once he speak, but you have to hear twice for confirmation. God bless you.
Amen. Kuna mtu mwingine ana point ya kuongea?
Mimi nimenyoosha.
Oh, karibu.
Kama hamna mtu mwingine kwanza, maana kuna mwingine?
Karibu, karibu.
Maana watu wengine hapa wanaongea.
Endelea, karibu.
Jamani, mimi kuna kitu kimoja hapa naomba niwarudisheni nyuma. Pale nilivyoongelea mara ya kwanza kama kuna pointi zile ambazo hatujamuongelea kuhusu Herode alivyoua wale watoto. Alivyoagiza kuua watoto wale wavulana. Hello?
Yes, je, niendelee? Yeah.
Ni sawa, naweza nikaendelea hapo.
Endelea, yeah.
Nadhani ndio hapo tupo, Sister Jenny, tupo hapo.
Samahani kidogo, labda mimi nimekosea, nimemsikia Joy anasoma 19 mpaka 23 au siko sawa?
It's okay, it's okay.
Uko sawa, uko sawa.
Uko sawa.
Kwa hiyo mimi naomba turudi nyuma kidogo hapa, maana kuna pointi zingine hapo zinatuhusu kwa kupitia huyu yani Herode alivyotaka kumuua Yesu. Sasa so kumuua, okay, kuua wale watoto, kuna kitu kimoja nataka kuelezea mimi nilichokiona hapo. Kwamba Herode kuua watoto bado alikuwa na yule uoga kwamba yani kwamba uoga wa Yesu alichokibeba, yani alichokibeba Yesu, na kujua kama mtoto ametoroshwa tayari ameenda Misri. Kwa hiyo hapa tumejifunza kwamba yani uoga ambao aliokuwa ameubeba Herode unatufundisha sisi, it doesn't matter age ulionayo, unaweza ukawa mdogo na unaweza ukawa mkubwa ukapitia vita, lakini ulimwengu wa roho unajua wewe umebeba nini. Sasa kama ulimwengu wa roho unajua umebeba nini, inabidi na sisi wenyewe tujifunze kila vita unayopitia. Sometimes don't ask yourself, kwa nini mimi, yani mimi mbona, yani kula yangu nakula ugali tu na chumvi, alafu ile pale ana mambo yote, lakini kwa nini ananionea mimi wivu? Kuna wengine katika ulimwengu wa roho wameangalia una nyota kali, wanaangalia huko mbele yako umebeba nini, umeona? Kwa hiyo sasa kuna vita vingine lazima hivyo tuvielewe. Yaani hivi ambavyo tujifunze katika sisi tunavyopitia katika maisha yetu, sio kwa sababu ya umri, bali tulichokibeba, maono tulionayo.
Amen.
Hiyo ya kwanza nimejifunza. Alafu kitu kingine, yani vita vinavyokuja sometime kama pale nilivyotoa mfano kwamba mimi ni maskini au mimi sina, yani I'm not very powerful in financial and everything. Kwa nini napitia hivi vita? Yani kwamba vita vinakuja kuzuia kile ambacho mbele kimeonekana kama utakuja kukizaa. It can be 20 years to come, it can be 10 years to come, it can be, I don't know how to mention it, lakini mara nyingi inakuja kuzuia, yani ni zuio linakuja, ndio maana hiyo kubwa vita inakuja. Kwa hiyo ndio maana hata Herode alikuwa anafanya hivi vyote ni kuzuia ule ufalme. Hakuwa na shida na Yesu, Yesu kama mtoto wa kawaida, no. Kile alichokibeba Yesu ndio anakuja da kukizuia, kwamba nikimaliza kumuua, nimeua na ule ufalme, nimeua na kila kitu chochote. Kwa hiyo na sisi wenyewe lazima tujijue kwamba vita tunavyovibeba vinaweza kuzuia au tayari wengine wameshaona, ndio vitu kama hivyo. Na cha mwisho nitaka kumalizia, lakini tayari nishakiongelea kidogo hapo mbele yake kidogo, kwamba unaweza kushangaa kuna mtu amekuzidi kila kitu lakini bado anapambana na wewe. Kwa hiyo ujijue kwamba mapambano hayo ni kitu kilichobeba, na ndio maana kwenye Bible tumeambiwa tusienende kimwili, tuendene kiroho. Ukiendana kiroho utagundua hivi vitu. Ni kwenye masuala ya hiyo. Sasa ngoja nimwache mtu mwingine, alafu mimi nitaendelea kwenye 19 na 23.
Tumeshasoma 19 mpaka 23.
Ndio, naweza nikutililika jamani, mtanisamee, mimi ni muongeaji, nisamee tu.
Endelea tu.
Haya, kingine nilichojifunza kwenye 19 mpaka 23 kuna sema hivi, yaliyompata Yesu yatatupata na sisi.
Tukianzia safari ya kuhubiri, yani kwa kuhubiri au kuamini Yesu.
Amen.
I think most of people you know. Alafu na kingine tena tutategemea mateso kama aliyopata Yesu, kwa sababu kama hapo alipozaliwa kwenye zizi la ng'ombe mpaka anaenda ni mateso yale, lakini Mungu alikuwa na kusudi lake. Sasa tukirudi sasa sisi wenyewe tutegemee mateso tunapokiri hili jina na tunapokiri kulitendea kazi na tunapolikiri kuliinvite ndani na kulifanyia kazi. Kwa hiyo kuna vita, sorry, kuna mateso ambayo tutayabeba, lakini mwisho wake tutakuwa nini? Tutakuwa washindi. Kwa hiyo tusiogope hayo mateso, kwa sababu hili jina au popote unapopita, kokote pale utapotumia hili jina lazima kuna vita tu.
Mm. Mm.
Ehe, na hili jina mara nyingi linatikisha ufalme na nguvu zao. Wao wanatumia tu jina, lakini utakuta kuna watu wanahangaika. Na mifano mizuri sana ambao kama watu ambao wameajiriwa maofisini, especially nyumbani huko ambako wanatumia nguvu za giza. Unaweza ukafika tu kazini, bosi akawa anakuchukia kwa sababu pale kuna mandunguli yake. Wewe umeenda umebeba jina la Yesu, una nguvu zile za Mungu, anaona ile miungu miwili haiwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo unajikuta tu yani wewe ni mabarua tu, wewe ni manini.
Mm.
Kwa hiyo lazima we have to understand it. Kwa hiyo sisi ni silaha zetu ni magoti chini kwa kutubu na kuendelea kuomba, kwa sababu sometimes we don't know, yani kwamba kwa nini yule mtu ananichukia, lakini wewe umeingia pale unatikisa ile kitu, kiti amekikalia kile kiti, hakukikalia kwa jina la Yesu, akalia kwa jina la Mungu, amekalia katika upande wa Herode.
Amen. Mm.
Umeona? Sasa wewe Yesu unaingia pale, lazima Herode akasirike.
Mm.
Amen.
Mm.
Amen.
Umeona? Ehe.
Amen. Amen.
Alafu tunasema hivi, alafu na kingine tena hapa nimejifunza, Mungu waacha wababe watumie nguvu zao, ndani yeye anamalizia.
Mm.
Herode aliua wale watoto, alifanya mambo yote, lakini mwisho wa siku akafa. Ndio pale tunaposemaga Mungu ni Alfa na Omega, anaweza akaanza mwanzo akamalizia mwisho na akamalizia mwisho, kwani kuanzia huku mwanzo. Nikisema hivi si nimeeleza kidogo, Alfa na Omega, Omega na Alfa.
Mm. Amen. Amen.
Alafu kingine ambacho nimekiona tuna yani kwamba watu tunavyowakaribisha watu waliokimbia makwao, wakimbizi, tunaonyesha ushirikiano na mshikamano wa mtoto Yesu Bethlehem, kwa sababu na yeye alikimbia. Na hata ukiangalia katika ukiwakaribisha wakimbizi, ukiwahudumia, ni kazi ya Bwana unaifanya ile, umeona? Kwa hiyo sasa kukimbia kwa Yesu Misri, kupelekwa kule akapokelewa, ile ni fundisho hata sisi kwamba wakimbizi tunavyowahudumia tunaonyesha mfano ule ule wa Yesu alipopitia hapa pote, au hata wageni tunavyowakaribisha bado tunafanya kazi ya Mungu. Ndio kitu hapa nilichofanya nini, nilichokiona. Na kuna ile kuna kingine tena, twende kama sisi hapa tunajifunza neno, lakini I do believe hapa sisi wote ni wainjilisti, tunapeleka neno la Mungu, tunaongea na marafiki zetu, tunaongea na kuna watu wengine watakuwa wanapitia vita, kuna watu watakimbia makwao, na hivi ninavyoongea kuna wengine watu wamekimbia makwao. Inaweza kwamba wewe umemkubali Yesu, lakini kwenu kuna mizimu. Kwa hiyo ile kumkubali Yesu na kumtumikia Mungu unatetemesha ule ukoo, lazima kuna wengine wanakimbia. Kuna mwingine tena umeolewa uko sehemu ambao unamjua Mungu, lakini kwenu huko hawamjui Mungu, au kuolewa mnako kwa ni somehow somewhere. Tuendelee kuwatia moyo. Wamekimbia, labda ametoka kwa mimi nimefukuzwa kwa sababu hivi, tuendelee kuwatia moyo na bado naendelea kuwasimulia hata hii story hii ambayo tunaisoma hii ya Yesu, unamrudisha tena mtu kule nyuma kwamba Yesu pamoja na yote Mungu ambaye ndo amemleta, lakini alimpeleka Misri. Kwa hiyo wewe uko Misri na kesho utarudi na utakuwa very powerful. La mwisho katika yote kwamba hili neno Nazareth ilishahubiriwa kule, kwa hiyo ilikuwa ni matimizo ya hili neno Nazareth. Mbarikiwe wapendwa, na samahani kwa kula muda.
Hamna shida jamani,
Amen.
Amen.
kuna wengine ambao hawajaongea pia jamani, kama una point, hii Bible study ni kwa ajili ya sisi wote, kwa hivyo pia kama una point useme.
Amen.
Najua muda unakaribia kuisha.
Kuna verse by verse amenyoosha mkono.
Namkabiri na ya Rebecca, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Karibu dada Jeni, tulikumisi. Karibu. Mi nilikuwa naomba nichangie kitu kidogo, lakini sio kitu kipya kama kilichoongelewa.
Sana.
Ninaona tu hapo kwamba Mungu anaongea na sisi kama vile alivyokuwa anaongea na Yosefu kumpa direction na kumpa warning. Kwa hiyo mimi ninachojifunza hapa ni kwamba kuna umuhimu wa sisi kumwomba Mungu kwamba awe anatuguide na yani kutuongoza steps zetu, kwa sababu katika Yohana 10 inasema Yesu alikuwa anaeleza jinsi gani yeye alivyokuwa mchungaji wetu na sisi ni kondoo wake, na kuna sehemu anasema kwamba kondoo wake wanaijua sauti yake na kumfata. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe uwezo wa kuweza kumfata Yesu ili tuwe kondoo wake na ili aweze kutudirect na tumsikie sauti yake, kwa sababu tunajua tunapomsikia sauti yake tutakuwa mahala salama, hasa hapo kama tunajua kwamba Yesu aliweza kuondolewa asiweze kuuawa na Daudi, lakini kuna wale watoto ambao walibaki wote wakauawa kwa sababu ya kumtafuta destiny ya mtoto mmoja. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasikia sauti ya Mungu na kuifuata, Mungu atatuepusha na hayo maafa ambayo labda hata hayatuhusu sisi, au hata kama hayatuhusu sisi, lakini adui hatatupata. Na kwamba tuombe Mungu kwamba atatusaidia kwamba tuwe kwenye sehemu sahihi na wakati sahihi. In Jesus' name. That was just my prayer nitaka kushare. Amen.
Amen. Amen. Kuna mtu mwingine anataka
Sister Ima, sorry, Sister Ima, ile point ulisema juzi was really good. Hebu irudie. That was really good.
mkumbushe, labda ameisahau.
Which one?
Hao watoto wanavyokimbia kwamba okay, ngoja, alisema hivi kwamba tunapoangalia hao watoto wameuawa, not hao waliokufa, tuwazungumzie watoto ambao walikufa kwa sababu tu anamtafuta Yesu. Ina maana nyingine watu mimi na wewe au watoto wetu wanaweza kuwa victim of someone else. Umenielewa? Yani ile wanaosemaga mistaken identity. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe continuously praying especially kwa watoto wetu. Maana hapa tunazungumzia watoto, si ndio? Watoto ambao walikufa. Tuombe kwamba watoto wetu Mungu awalinde, kwamba shetani asije akawaua just by the fact kwamba wamezaliwa kipindi, umeona, hawa watoto walikufa kwa sababu walizaliwa umri sawa na Yesu. Maana yule alikuwa anaua watoto 2 years under, akijua in between, maana Yesu alikuwa anakaribia miaka 2. Kwa hiyo ndio sawa sawa na sasa hivi tunasikia sana London, unakuta mtoto kaenda tu dukani kapigwa, ukiuliza kauawa, au mistaken identity. Mungu atupe, na especially wamama, tuwaombee sana watoto wetu. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Amina. Okay, nafikiri asanteni sana kwa mapendekezo yenu. Well received, ni yote ni very productive. Mungu awabariki sana kwa mafunuo hayo. Anaomba ni share my screen nimalizie the last part. Yangu ni fupi tu, just najua vingi mmeshavisema, so okay, where is my screen sharing? You are sharing. Mbona sioni kwa ukubwa jamani, hiyo sharing screen yangu.
Nenda hapo penye nani, penye hapo juu. No, just go share
Okay.
and then
Share, alafu niweke that other big thing.
screen nani inaitwa nini tena?
Ngoja. Yeah. Hii kubwa kubwa hii ya kuonesha hii, ngoja. Okay, just a minute, just a minute people. Aha, yeah, slide share, slide share. Ndio hiyo nataka kuweka hiyo.
Slideshow.
Slide show, yeah. Then escape hapa and then come back. Okay.
You need to share first before ubonyeze slideshow.
Yeah, sawa. Okay. Tumeenda the end to the beginning. Okay, sawa kabisa. Aha, kwa hivyo mimi ya kwangu yalikuwa ni machache, hii verse 5 ya 15 ya kule juu. Okay, kuhusu mauaji ya watoto ameshasema, na katika maisha yetu kuna vitu vingine lazima vife. Kuna kina Maherode wengine katika maisha yetu lazima wafe. Unajua sometimes na sisi pia tunang'ang'aniaga vitu kwamba inawezekana Herode huyo kipindi hicho alionekana ni mbaya kwa hao watu, lakini kuna wengine walikuwa wanamuona alikuwa very bad person. Kwa hivyo pia sometimes na sisi kuna watu wengine, kuna vitu vingine katika maisha yetu lazima vife ili Mungu aweze kututengeneza into the perfect people that God wants. Kwa hivyo na sisi pia sometimes katika maisha yetu tunapoona kuna kitu, kuna vice katika maisha yako, ni kitu kibaya, lakini unaking'ang'ania, it is akikupeleki mahali popote. Kwa hivyo Mungu anapojaribu kuelekeza kukiua hicho kitu, using'ang'anie. Na pia kuna watu wabaya wengine katika maisha yetu tunawakumbatia, lakini Mungu inabidi awaue. Kwa hivyo na sisi tumwamini Mungu kwamba he is in charge na anafanya everything for a particular reason. Alafu na kingine Sometimes Mungu huwa analeta maumivu kwenye moyo wetu, yaani kama kwa mfano kama hawa watoto walivyokufa, yaani ilikuwa ni uchungu mwingi. Ndio, some people have to die. Kuna vitu vingine ambavyo ni very painful mpaka sometimes unamuuliza Mungu, do I really have to go through this? Lakini Mungu mwenyewe, as long as Mungu amekiallow, Mungu ameshakipima, yaani chochote kinachokuja katika maisha yetu Mungu ana viwango, amekipima, amejua kabisa kwamba hii ni the right dose kwa fulani, huu msalaba Razia unakutosha. Kwa hivyo sisi ni kumuomba tu Mungu atupe neema kwamba hiyo dose Mungu anayotupatia tumuulize Mungu, ehe, if you don't know what to do, umuulize Mungu akupe neema ama akuelekeze ufanyeje ili uweze kupitia, kwa sababu it is for our good, kwa sababu Mungu anatuprune. Na Waswahili kuna ule msemo wanasema kwamba mti wenye matunda mengi ndio unaopopolewa. Kwa hivyo Mungu sometimes maadui wanaona vitu vizuri, that destiny you are carrying. Unaweza ukajiona tu ni mtu simple, lakini una carry destiny. Na kitu kingine ambacho najifunza ni kwamba Yusufu alitumiwa kuprotect destiny ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba destiny kubwa. Kwa hivyo na sisi pia kuna watu ambao Mungu atatupeleka sisi tuwa protect watakapokwenda kwenye kimbilio, watakapokuja kwetu. Tumuombe Mungu atusaidie kwamba Mungu, when we are given that opportunity, nafasi hiyo, tuwasaidie kuwa shield hawa watu. Na pia na wewe mwenyewe umebeba destiny ya watu wengi. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe uhakikishe kwamba hiyo destiny uliyobeba sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya vizazi vyako. Kwa hivyo tuanze kutumia maisha yetu Mungu aliyotupatia, tusiishi maisha ambayo ni careless. Yaani tukae makini, kwa sababu umebeba destiny ya watoto wako, ya ukoo wako, kazini kwako, ofisini kwako. Kwa hivyo Mungu anakuangalia wewe. Kwa hivyo kama Joseph angekuwa careless, angempoteza Yesu na leo tusingekuwa na Mwokozi. But it could not have happened like that. Kwa hivyo when God gives you an opportunity, yani uitumie vizuri. Okay, na kingine pia nini malaika. Okay, malaika tunaona kwamba malaika watatu sasa. Hapo nikajaribu kuona kwamba Mungu anaongea neno alafu yani Mungu alikuwa anaongea naye kwa ajili ya ndoto. So 3 times, and namba 3 ni namba ya ukamilifu. Kwa hivyo yani Mungu tu alikuwa anajaribu kumwambia kwamba Joseph, this is me speaking to you. Kwa hivyo na sisi pia Mungu anavyoongea na sisi, yani anajaribu kutafuta njia tofauti. Anaweza akakwambia kwa njia hii usisikie, akarudisha tena formula hii. Kwa hivyo tumuombe Mungu tuweze kusikia. Alafu kingine tunaona wakati wa kurudi alirudi Nazareth badala ya kurudi wapi? Galili. Kwa hivyo na sisi kuna mahali pengine inawezekana mwenyewe unajiona kwamba hii kazi ni nzuri, yani hichi kitu ni kizuri, yani Mungu amekwambia time and time again, lakini wewe bado unang'ang'ania, Bwana huyu ni rafiki yangu, huyu ni best wangu, nimeishi naye. Lakini Mungu anakwambia ondoka. Mungu anajaribu kuondolea vitu, lakini wewe bado unaving'ang'ania. Kwa hivyo kwa huyu Josefu naye, Yusufu naye angeweza tu kurudi pale pale kwa uzoefu, kwa sababu mimi kwa nini unipeleke mimi Nazareth wakati mimi nimezoea carpenter, yani livelihood yangu iko hapa hapa, nimezoea. Lakini Mungu alimpeleka Nazareth kwa sababu alijua kwamba hiyo hemaya bado huyo mtawala ambaye alikuwa ni mtoto wa Herode bado alikuwa ni mfalme. Kwa hivyo pia kwa vyovyote, you never know, angeweza kurudi pale, angeweza tu kuendelea kumfuatilia. Kwa hivyo na sisi Mungu anavyotuambia vitu tutii na tutu pale anavyotuambia. It might not make sense. Kwa mfano kama Rebecca alikuwa anatuambia ushuhuda jana kuhusu dada mmoja ambaye aliambiwa exactly, alikuwa na kesi ofisini. Kwa hivyo alikuwa akaambiwa kabisa kwamba uvae kitu gani, nguo zipi. Kwa hivyo na huyo mtu ambaye alikuwa anakuja kusimamia hiyo kesi, Mungu naye alikuwa amemuonesha kuhusu huyo mtu exactly atakuwa amevaa nini. Kwa hivyo huyo dada asingekuwa amevaa hiyo nguo siku hiyo, ange miss that opportunity. Lakini kwa kuvaa hiyo nguo huyo mtu alimuona na akamsaidia, na huyo dada akashinda hiyo kesi. Kwa hivyo na sisi tusiwe wagumu, Mungu anapokuelekeza, even if it doesn't make sense, wewe mfuate, kwa sababu Mungu yeye anajua zaidi ya sisi. Alafu na kingine akaitwa Mnazareti. Mnazareti pia ni mtu ambaye aliyetengwa kwa ajili ya Mungu. Kwa mfano kwenye Bible tunaweza tukaona kulikuwa na watu Samsoni huyu mnamkumbuka Samsoni, tangu kuzaliwa kwake alikuwa ametengwa, na Yesu pia. Kwa hivyo na sisi Mungu anatutenga for specific things. Kwa hivyo Mungu anapokunyima vitu fulani, kwamba wenzako unaona wanajirusha, pengine wenzako wanafanya vitu, wewe unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini Mungu anakuambia wewe Razia usifanye hichi, wewe sitaki ufanye hivi. Unasema lakini Mungu, mbona wengine waliookoka wanafanya? Mungu anajua ni kwa Sababu gani Mungu anataka anakunyima usifanye hivyo?
Mm.
Kwa sababu kila mtu amebeba destiny tofauti.
Mm.
Kwa hivyo destiny yako wewe ina vitu vingine ambavyo hata wenzako wanavifanya, you are not supposed to find.
Mm.
Mungu anaweza akakunyima.
Mm.
Kwa sababu gani? Anajua kwamba wewe kwa hii ministry ndio kutengenezea wewe, lazima.
Mm.
Kwa hivyo Mungu akikupa kazi za mitulinga, fanya hiyo, ni training. Kwa mfano kama Josefu asingepelekwa kwa Potifa, alipelekwa kwa Potifa ili kwanza alipelekwa kwenye promise, alipelekwa Egypt ili akalearn that culture, kwa sababu kujua culture na mila na desturi asingeweza kuzijua, asingeweza kuwa prime minister mzuri.
Amen.
Na pia alipelekwa kuwa kiongozi wa nyumba ya Potifa kwa sababu alijua kwamba atagovern Egypt kama prime minister. Kwa hivyo na sisi pia hizi lessons ambazo tunapitia katika maisha, changamoto hizi, those take it positively kwamba these are proper lessons kwa ajili ya hiyo ministry inayokuwa mbele.
Mm.
Hivi sasa wengi huwa hatufahamu, lakini Mungu anapokupeleka into your next stage ndio utaweza kujua kwamba jamani, hili somo jamani, kwa kweli mimi niliteseka, lakini it was worth it.
Mm.
Kwa hivyo tumuombe Mungu as we finish this chapter kwamba Mungu aweze kutusaidia tuweze kutii, tuweze kusikia, yani vitu ambavyo mimi ninavyojifunza humu ndani ni kwamba
Mm. Mm.
Amen.
Mungu maisha yetu yako yamepangwa, there is nothing by mistake, na kwamba Mungu anakutegemea when that time comes, that opportunity for you to prove yourself, kama Joseph alivyopata ile opportunity ya kwenda kutoa ile dream, utakuwa tayari kuinterpret ile dream.
Mikononi mwake. Mm. Mm. Mm.
Mungu atakupa ile interpretation, lakini Mungu anapokuposition, anapokusogeza, kukufundisha, kukuprune, ili by that time wakati wako utakapofika, yani uwe ni that perfect person for that purpose Mungu ambaye amekuandalia. Mungu awabariki sana. Thank you for your time. Kwa hivyo hata kama mtasahau vingine vyovyote, mkumbuke kwamba Yesu ni Mwokozi, anakuja kutuokoa, na unajua the role ya Mwokozi, na Yesu ni mfalme.
Amen. Mm. Mm.
Mfalme anaishi according to principles. Ndio maana tumepewa Bible.
Mm.
Bible humu ndani kitu Mungu anachosema, hiyo ni roadmap.
Mm.
Hiyo roadmap ni ya kutusaidia because God knows the end before the beginning.
Mm.
Kwa hivyo na sisi tujue kwamba tunaishi chini ya mfalme.
Mm. Mm.
Mfalme ana decrees za kwake, Mungu ana policies, ana sheria. Kwa hivyo sisi mfalme yeye akisema the word of the king is law. You don't question the king kwamba anasema nini.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na sisi we can ask. Mungu anapokuuliza sometimes anakupa that leeway. You can ask, lakini sometimes when he says obey, kwa sababu wewe unapoambiwa jump, wewe jump.
Mm.
Don't ask why do I jump. Or sana sana ulize ni jump jump, how high should you jump?
How high?
That is what we're supposed to be asking God. Mungu awabariki. I love you.
Amen.
Thank you for your time. Narudisha kwa moderator.
Thank you. Amen.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana mwalimu.
Samani Joy, samani before uendelee na kumalizia, nafikiri Da Rosemary ameweka swali kwenye chat.
Nafikiri amejibiwa pia kwenye chat.
Okay.
Lakini I just wanted to speak a bit about that. Kwa hiyo mtanipa dakika 2-3 kwa sababu tumeshavuka muda wetu. Yeah. Lakini nafikiri amejibiwa kwamba ni hilo ni somo kamili, lakini nafikiri pia kwa nini ameuliza hivyo, kwa sababu wote tumekuwa tunasema ilikuwa ni prophecy ambayo kuzaliwa kwa Yesu ulitokea, ni unabii. Kwa wanaosoma Bible wanajua kwamba ulitoka, nani alitabiri, nani alitabiri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kweli vimetabiriwa au kuna vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako kama prophecy ambavyo vitahitaji imani, vitahitaji mitihani ya ili viweze kunini kamilika.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Kutimia.
Ehe, na ndio maana unakuta kama swali alilouliza Ayua, we could sense kwamba ameandika kwenye chat, nimeiona kwamba sometimes najiuliza kwamba God, this is too much. It's true. Lakini cha kukupa moyo tu ni kujua kwamba nothing is too much, kwa sababu Mungu hawezi kukujaribu kuliko yeye kujua kwamba this one Ayua can nini?
Mm.
Can pass.
Can. Mm.
Umeona? The only thing, Mungu ni huyo huyo ambaye tena atulazimishi. Mara nyingine ni sisi wenyewe tuna decide kwamba unaamua kwenda, nasema naenda college, naenda kusoma. Unafika unapewa assignment, maswali ya kwanza, oh, andika essay maneno labda 2500. Ah, it's too much. Unajua nini? Iko zisitaki. Kwa hiyo hata kwa Mungu ni the same. Yaani life yetu ambayo tunaishi ya daily itufanye tuangalie kwamba oh, Mungu nisije nika throw a towel, kumbe unachonitakia ni chema. Utakapoamua au tutakapoamua sisi kuacha yale ambayo Mungu anataka tufanye ili kusudi litimie, Mungu hatulazimishi, kwa sababu the good thing or the bad thing, maanake najua sisi Wakristo mara nyingine kweli tunapenda kusikia siku zote tunaambiana mambo mazuri, lakini sometimes vitu ambavyo ni vigumu vinatu strengthen more. Naweza nikasema hivi, is very unfortunate Mungu kukulazimisha eti tu kwa sababu ana kusudi ambalo anataka litimie kwako. No, Mungu anasema wewe ukikataa, ana mtu mwingine, unaona. Lakini mpango wenyewe wa Mungu peke yake, kama amepanga kufanya kwamba this one I want it to happen with Ayua, he will do it regardless. Kwa hiyo kizuri na kikubwa ni kwamba tujue kwamba tuishi kwa kumpendeza Mungu zaidi, tukijua kwamba tulijue neno lake, na neno lake ni maneno ya Biblia. Tulisome neno, tukijua maneno ya Mungu yakikaa mioyoni mwetu, jamani, hamna kigumu. Hatukatai, hata yeye mwenyewe ametuambia duniani kuna dhiki, tuko duniani, we'll go through all this. Hivyo vingine vya Herode ameua watoto, amefanya nini, ni mapito ambayo tunapita kweli. Ameshaongea Jeni hiyo. Kwa hiyo kuna mapito ambayo unaweza ukashangaa, kuna siku unaamka everything is bad, yani kila habari unayoipata ni ya kukudiscourage. Kwa hiyo usipojua kwamba kumbe huyu aliyezaliwa ni mfalme, yeah? Na usipojijua kwamba wewe ni mtoto wa mfalme ukaishi kama one, you will struggle honestly. Mimi nasema kuna vitu vingine, hii najiongelea mimi na imenisaidia sana. Kila ambaye yuko karibu na mimi ananijua kwamba Joyce love gold, Joyce love every color, color yangu mimi ni gold. Okay? Lakini ile gold, kwa nini napenda gold? Nasema mimi ni mtoto wa mfalme. Kwa mfalme tuna believe kwamba wote wenye pesa hata kama ni trophies wanapewa za gold, nyumba za gold. Ukitaka kuangalia hiyo, angalieni Warabuni ambao bado wanaishi kiking king. Vitu vyote ni gold gold. Kwa mara nyingine mimi naweza nikaweka kala ya gold alafu nikasema Mungu, mimi mtoto wako, mimi princess amekaa hapa. Princess ana shida hii. Sasa kweli mimi princess, we babangu mfalme, nihangaike sina hiki, sina hiki. Mungu anafanya, lakini kikubwa cha kwanza ambacho kitakusaidia au kitatusaidia tukafika ambacho Mungu anataka tufike ni faith. Kwa hiyo hiyo aliyoandika dada Rosemary au mama mdogo wetu ni kwamba kweli ya hiyo prophecy itatimia tukiwa na haya hivyo vitu ambavyo ndivyo tunajifunza katika grupu hili. Na kikubwa ni kwamba kitu cha Mungu ambacho unaona kwamba mbona nikifanya hiki kinatokea hiki kinatokea hiki, kikubwa tujifunze kumsikiliza Mungu. Mungu anaongea na Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu wetu siku zote hawezi kutuacha, na hata upite through whatever, believe me, he will never leave you. As long as tuko kwenye right path, tutakuwa kama Yusufu. Unaweza ukaona vitu ni vigumu, wakati mwingine ndo anaweza kawa na kuogopea, yule mbona ana go through a very difficult thing. Wengine wanapoogopa kwanza, wewe huioni situation kama hivyo, kwa sababu ukiwa kwa Mungu anatupa na mlango wa kutokea. Mungu awabariki sana sana sana. Ubarikiwe sana dada Razia, na mbarikiwe mama wote kwa kuja. Na please, ukiwa na point kama tunavyofanya tuongee, kwa sababu unapoongea point yako au swali lako unasaidia wengi. Ninaamini point ya dada Ayua itakuwa imegusa watu wengi tu, ni vile tu mmoja ameongea, watu wote wamepata jibu. Mungu akubariki sana dada Ayua na wote. Kwa hiyo naomba tufunge kwa maombi ili tuweze kuahirisha.
Amen.
Rebeka, naomba tufungie kwa ufupi please.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa neema na rehema zako ambazo ni nyingi mno katika maisha yetu. Tunasema asante kwa sababu wewe ndiye unayeandaa meza na umetuandalia meza nzuri ambayo tumekula na kunywa na tumeshiba roho zetu. Tunakubariki Mungu wetu kwa sababu njia zako sio njia zetu, mawazo yako sio mawazo yetu. Lakini one thing we know, mawazo yako ni mema siku zote. Daudi anasema kwamba your thoughts are too deep for me to understand. Father, we will never understand, but we can only trust you because you never do anything that will harm us. Everything you do is for our good. And we thank you, Father. We thank you for Dada Razia kwa kumtumia leo na kushukuru kwa wadada wote ambao wamechangia. Mungu wa majeshi, wewe ni mwaminifu na mwema. Tunasema asante kwa sababu Bwana uliweka maneno katika vinywa vyao. Tunakushukuru Mungu wa majeshi kwa wale waliouliza maswali na majibu yaliyojibiwa. Unajua Bwana, sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa hatujajibu vyote tukakata kiu chao, lakini Roho Mtakatifu wewe upo pamoja nao. Tunaomba ukaendelee kujibu haja za mioyo yao.
Hata usiku wanapoenda kulala, Mungu ukapate kuendelea kuwafungulia, kuwafunulia kwa ndoto, kwa maono na kwa vyovyote vile ambavyo itakupendeza, maana wewe ndi mfalme na neno lako ni sheria. Baba, tunakushukuru na kukutukuza kwa yote ambayo tumejifunza. Zaidi ya yote, Mungu, tunaomba haya tuliyoyasikia leo, tuliyojifunza leo, yasiondoke mioyoni mwetu, yule adui asipate nafasi ya kuyaiba, bali Bwana wa majeshi, maneno haya akapate kuingia kwenye mchanga uliotifutifu, ukapate kumwagiliwa, na vyote tulivyovisoma siku ya leo na kujifunza vikapate kuota kuzaa miti na kuzaa matunda ya amani, matunda ya upendo, matunda ya uvumilivu, matunda ya utu wema, matunda ya perseverance, matunda ya love katika jina la Yesu. Baba, matunda yote ya Roho Mtakatifu kwa ukuu wake na kwa umoja wake yakapate kuonekana katika maisha yetu, tukawe watu ambao watu wakituona wakuone wewe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua vita, kila mmoja wetu anapita katika vita mbalimbali. Tunaweza kuwa tunazidiana, lakini vile vile tunajua Mungu, kwa kila mmoja hakuna mwenye vita ndogo, hamna mwenye vita kubwa, lakini wewe ni mkombozi, ulikuja ili kutukomboa, ulikuja kutupigania. Baba, ukapigane na yule Herode ambaye amesimama katika maisha yetu ili kwenda kuchukua kile kilicho ndani yetu. Unajua Bwana, shetani hana hasira na mimi, ana hasira na Yesu aliye ndani yangu, lakini wewe ni mkuu, wewe ni mfalme. Baba, utatulinda, utatuponya, utatuongoza. All in all, Father, I pray that you cause everything to work for good for us because you have called us in your purpose and we love you. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.